Grupu A italikutanisha timu za Morocco, Mali, Zambia pamoja na Komoro, wakati grupu B likikutanisha timu za Egypt, South Africa, Angola pamoja na Zimbabwe. Lakini group C ndo group ambalo Tanzania yupo, atakutana na Tunisia, Nigeria, Uganda pamoja na Tanzania mwenyewe. Lakini group D yeye atakutana na Senegal, DRC Congo, kuna Benin pamoja na Botswana. Lakini group E kutakuwa na timu kama Algeria, Burkina Faso, Equatorial Guinea, lakini pia na Sudan. Lakini group F ambalo ndo group la mwisho kutakutana na timu za Ivory Coast ambayo ndo bingwa mtetezi sasa hivi, Cameroon, Gabon pamoja na Mozambiki. Mozambiki ni Msumbiji. Kwa hiyo hizo ndo timu ambazo zimefuzu AFCON na ndo makundi yake ambayo yamepangwa. Lakini mjadala mzito unakuwa ni kwenye group C ambalo wahusika kama sisi kama wahusika tunakuwa katika group C ambazo tunakutana na Tunisia, Nigeria pamoja na Uganda. Kwa hiyo tunatakiwa tuchague kibonde wetu, vibonde wetu kama wawili, tuwashenyete, tuangalie namna gani ambavyo tunaweza kutumia calculator kupata matokeo. Kwa hiyo kazi ni ngumu na kocha anahitajika kutumia uzoefu mkubwa ambao yuko nao kwenye michuano hii ya AFCON, kwa sababu sio mara ya kwanza kwa timu ya Tanzania kuweza kufuzu michuano ya AFCON na ina uzoefu mkubwa. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kuonyesha mabadiliko ambayo kila Mtanzania aliweza kuyasubiria kwa muda mrefu, kwa sababu ni AFCON ambayo imefuzu timu lakini imekuwa na performance nzuri, yaani haijafuzu kwa papatu papatu, unaweza ukaona. Kwa hiyo tusubiri tuone nini kitafuata baada ya kuanza kwa michuano hii ambayo inaanza mwaka huu wa 2025. Una mtazamo gani kuhusiana na timu ya Tanzania kwenye michuano hii ya AFCON? Hii ni NTV.